Nitasema hapa hapa leo.
Tusikilizane.
Tusikizane kidogo. Nitasema tu. Kwa hivyo kwanza kabisa tutatangaza track list. Track list watu wataweza kuzi hivi nikitangaza track list ndio nitakuwa nawatia nini tu? Hamu. Wacha ngoma itoke tu kabisa.
Mipango ipo siku.
Yeah. Naona ni vizuri nikitoa nyimbo kwanza ndio tuanze kuziongelea hizo track list. Ila la msingi album itatoka tarehe 7. Mbona muulize mwezi gani? Album itatoka tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa next month. Sio mbali. Sio mbali. Kwa ni next week. Kwa hivyo hapa kutakuwa na activities, lakini nitafanya album launch, listening party, watu wataweza kusikiliza. Lakini only for invitees, watakaoalikwa. Sasa kwanza kabisa ni challenge kwenu nyinyi watu wa media, hamtoalikwa wote. Eh? No. Sasa nikiwaalika wote mjiangalieni jamani leo mlivyokuja. Mjiangalieni jinsi mnavyotia hamasa. Eh? Kadri wasanii wanavyoongezeka na nyinyi pia mnaongezeka. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambia fanyeni tu kazi yenu vizuri. Ukiwa serious na kazi, watu watakuona uko serious, na wale watu wako serious watakufanya uwe serious, watakuseriasisha. How do you say it? Yaani watakuheshimisha sana. Kuna vitu ambavyo havifai vingine. Hicho ni kitu ambacho ningeweza kuwashauri. Lakini nitaalika medias. Jamani, sio zote kiukweli. Tutaalika baadhi ya media watawakilisha wengine. Lakini vile vile nitakuwa na watu ambao kwa nini nimewaalika. Hao watu lazima kwa nini nimewaalika. Sio tu watu na media zingine. Lazima ijulikane kwa nini nimewaalika. Kwa mchango wao uliokuwa mkubwa katika jamii, kwa mchango wao wanaosupport muziki, wanaopush muziki, kwa mchango wao wanaojua nini maana ya Bongo Flava, na kwa mchango ambao kufikisha habari kwa jamii, yaani wanaofanya kazi vizuri. Ni kama reward fulani kwa media ambazo tutakazozialika. Tunaziheshimu sana. Na vile vile sijui tufanye challenge boss. Kuna challenge itafanyika ili kupata kualika wengine ambao hatutowafahamu. Kama bahati nasibu watakaohudhuria katika listening party, lazima nijumuike na watu wengine tofauti. Kwa sort of course lazima wawepo watu wetu wa nguvu na watu maarufu tutawaalika, marafiki zangu, wasanii wenzangu watakuwepo katika listening party, na waheshimiwa pia watakuwepo katika listening party kwa muda wao wakiwa free, kwa sababu kama watakuwa na muda wa kazi ili wasije wakawajibishwa, kiukweli sitofanya hivyo. Lakini ningefurahi kila mtu awepo katika listening party yangu, ikiwemo nyinyi wote hapa. Sema mko wengi, which is ni vizuri kweli, lakini mko wengi sana. Alafu unajua ningesema tu niwalike wote, si ndio mtakuwa mnahoji kila mtu huko ndani. Maana tuko na watu maarufu wengi. So yeah, kiukweli nimefurahishwa sana na ujio wenu na nimefurahi sana. Mimi kwanza kabla sijamaliza ningependa nimkaribishe mkuu hapa kutoka COSOTA aweze kuwaelewesha na jinsi gani you guys tunawahitaji katika hili kutokana na kufikisha ujumbe, taarifa na kusupport kazi yetu kiujumla. Karibu sana.
Asante.